Usna, nimeona jana Ruby amemposti Mose Iyobo
Bwana
Hata mi nimeona mwenzangu.
akimpa pongezi.
wanasema je, kumechangamka, kumechangamka.
Eh.
Akimpa pongezi kwenye kumbukizi yake ya siku kuzaliwa. So unajua lazima upongezwe. So unajua kwenye kumbukizi Mambo ya Mwenyezi Mungu akujalie heri na fanaka, upendo uzidi katika maisha yako.
Mm. Kamwambia nakupenda sana na wewe mwenyewe unajua.
Nakupenda sana. Alafu nikaona anti akaja comment pale.
Kwani hata alikuwa
Vyemo je.
Vimoji vya kucheka cheka pale.
akimuona mtu Ruby?
Ka comment Ruby.
Pale kwa Ruby ya chini.
Sikuona hiyo, nimepitwa wapi jamani?
Hapo watu wamemenshi kweli.
Wewe ushindi au tulize sisi kwenye maisha yetu huko.
Unifahamu Alafu watu wakamanchi tu pale pap kwenye zile emoji ya kucheka cheka zile.
Nimepitwa.
Watu wakachukua hewa wakaunganisha na picha juu.
Sasa yeye anacheka anamaanisha nini?
Yeah.
Amefurahi kuona yule kauli ile nakupenda sana na wajua hicho.
Ushanifahamu.
Kabisa.
Kwa pale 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 mwenyewe moyoni anasema sema.
Kiukweli.
Kwamba
Kiukweli kama mtu anataka
Alafu nimeona tena na yeye Mose ame nini ameposti.
na alicomment pia alimjibu kwanza yule.
Alimjibu ehe, alafu nikaona ameposti kama kaletewa zawadi nini nini. Alafu akasema hivi nilikuwa wapi siku zote mpumbavu mimi. Umeiona ile?
Kwa hiyo ndio akaanza kuzua maswali pengine labda Mose yuko na Ruby na vitu kama hivyo.
Na Ruby.
Wakati huo anti si yuko na
Na nilie watu tuzana Mungu.
Na yule ambaye alikuwa bwana yake Ruby.
Ruby.
Nyosha maelezo.
Na wote wamezaa.
Ehe.
Na uzuri wale maisha hapo hivi wanasema malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu. Yaani yeye anti kamchukua Kusa.
Baba watoto wa Ruby.
Kusa kamchukua kajiweka. Na Ruby naye amekaa inavyoonekana picha kwa naye kamchukua baba watoto, baba mtoto wake.
Baba watoto wa aunt. Kwa hiyo mambo yamebadilishana.
Mambo ni bulbul. Mimi niwaambie kwanza hapa hapa kupitia Instagram, kwa sababu mimi ukiona kitu sijaenda nacho jua nimefanya uchunguzi.
Hapa sio kwenye Instagram, hapa kwenye Leo Tena ehe.
Redioni ndio nataka leo tena nataka niwaambie.
Na maoni yako sio msimamo wetu.
Hakuna
Ni msimamo wako.
Sasa kujiwa hivyo kwani atasema baya mama unajuaje?
bana, nisikize basi kwanza. Nisikize basi kwanza.
Anamjua.
Nisikize.
Sina pia mtu akitonga huyo.
Naongea. Jamani, hebu nisikizeni basi, mtangazaji wa leo tena ndo naongea.
Sema.
Mbona mnatafutana?
Ongea bwana Mwinyi.
Kwanza mahusiano na Kusa, mahusiano ya baba Kuki na Ruby hakuna.
Ha?
Ni kiki tu imetengenezwa kwa sababu yule binti alikuwa ameweka hii picha nini, binti mwingine sio Ruby.
Akiamua.
Watu wameona ile tattoo.
Sio Ruby, nielewe mimi sasa.
Mama mama mama, mbona watu wameizungumzia ile tattoo?
Umeona?
Umeona ile tattoo yake kwenye mkono?
Sio mimi ndo nakwambia. Na kaa hapa siku ya kichwa hapa tutakaa.
Mimi kwaga anabishaga afu baadaye anakubali.
Sawa.
Unajua mimi sinaga haraka na wewe.
Tutakuja hapa hapa kwenye redio.
Sawa ehe.
Sio Ruby na hakuna mahusiano.
Akiamua.
Kuna project watu wameingia kazini pale, kuna project inatoka, sijui kama itakuwa ishaachiwa full stop, lakini hakuna
Kwa hiyo kumbe kiki.
Ila ndo wanaanzaga hivyo hivyo.
mahusiano ya Ruby.
Manake kama wameweza kuwa pamoja kufanya project, lolote inawezekana.
Sisi huwa wakifanyaga project, wakifanya project kukiwa
Wote wana hasira wale.
Kwa kweli.
na element za kwenda sehemu fulani huwa tunajuaga mapema.
Nini?
Yaani kukiwa na vi element vile tu huwa tunajua.
Vya mapenzi.
Mimi si ndo naishi kule.
Ujue wewe nani? Wewe unaishi wapi?
Naishi kule kwenye maisha yao.
Kwenye Instagram.
Mimi kuta hivyo kwenye maisha yao sasa watu maarufu.
Mwijaku jamani.
Sasa Usna, kwa usaidizi wa producer wetu bwana Prof Farazi, aliweza kuzungumza na Ruby na haya ndio ufafanuzi wake. Kwanza kufafanua kwa comment ile ya anti, lakini pia kugusia mahusiano ina Mose, na haya ndio anayosema.
Jante.
Mimi ya kwake yeye hayanihusu, kwa hiyo siwezi nikamwongelea na sijawahi kumwongelea hapo kwanza. Mose Iyobo jana ni birthday yake, that's it. What else? Kwani Moses ni msanii yule? Sasa mimi si msanii mwenzangu? So lazima kila kitu kitokee kwa wakati ambao watu wanataka. Yeah. Sijui inshallah, sababu naye ni msanii mwenzangu, yule ana sanaa yake. Kama unavyojua Mose Iyobo ana sanaa ya viuno. Chochote kinaweza kutokea, that's it. That's personal. Sasa mahusiano yangu mimi hayamuhusu mtu yoyote. Yakiwahusu nitawaambia. Yeah.